Na Zuchu ana posti kimya kimya huko Snapchat. Zuchu ana posti kimya kimya huko Snapchat, lakini huku kwenye ukurasa wake wa Instagram Zuchu haposti kabisa. Na hapa bwana Zuchu ameweza kuposti video akiwa ana promoti wimbo wake wa Reason ambao tunafahamu ndo wimbo ambao yuko nao. Sasa hapa maoni ya watu wamechukua na kuleta huku Instagram, wameposti hapa mashabiki wa Zuchu. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana baada ya hii video ambayo Zuchu kaiposti Snapchat, mashabiki zake kuichukua na kuileta huku Instagram. Huyu anasema kwamba hebu tutolee nyimbo zako hapa, hakuna unachowaza wewe zaidi ya mapenzi tu. Huyu anasema andaa show zako basi, tunataka kukutunza wenzio. Huyu akaja akasema kwani unadhani hana akili? Huyu anasema kwamba hata mimi ninasubiri sana show zake kwa hamu. Huyu anasema kwamba itunze familia yako kwanza, maana unaonekana mnafiki sana wewe. Huyu akaja akasema kwamba bora hata ungeimba makombolelo mwaya. Huyu anasema kwamba hata hatuko interested na wimbo wako. Huyu akaja akasema kwamba toka hapa. Huyu anasema kwamba we wish you anasema we wish you more happy new month. We love you so much Zuchu. Huyu anasema kwamba huu wimbo bwana mimi naupenda sana. Huyu akaja akasema kwamba hebu kabebe mimba huko, tumechoka na matakataka mnayotuimbia, hatutaki kelele. Beba mimba, lea mtoto. Anasema tusha watengenezea maisha. So hao ni baadhi ya komenti za watu, baadhi ya mashabiki. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje, forever Mrs Simba, we love you so much. Huyu akaja akasema kwamba anasema uvivu tu wa kwenda kuwa fundi cherehani. Huyu akaja akasema kwamba wiki kibao hata kwamba wiki kibao hata kama Nandy au wewe wiki usiku wa chai. Ana maana gani huyu? Huyu akaja akasema kwamba mambo dada yangu Zuchu. Anasema nimekucheki DM lakini haujanijibu kabisa dada yangu. Wanasema uvivu wa kufanya kazi tu. Hamka, fua nguo za mumeo, deki nyumba, pika. Huyu akaja akasema kwamba du, we gumegume nini? Huyu anasema kwamba paka mweusi, kuiga nyimbo za wasanii wenzenu tu. Huyu anasema kwamba tusije kwamba usije ukajichanganya ukaja Kenya kuperform tarehe 31. Huyu akaja akasema kwamba usije Kilifi, bakini huko huko kwenu Tanzania, hatuwataki huko Kenya. Huyu anasema sijui anacheka nini, ila najua anacheka kicheko kila saa, mapenzi badilisha, kwamba anacheka kicheko kila saa, mapenzi badilisha mtazamo. Ana maana gani? Huyu akaja akasema kwamba wasanii wote akatukana. Huyu akaja akasema wahenga hawaamini aisee. Wahenga hawaamini aisee. Hongera sana Zuchu. Si tuendelea kutazama wimbo wako. Huyu akaja akasema Zuchu, we love you so much. Achana na hawa wanaokusema vibaya. Zuchu, unajibu comment tafadhali, naomba na mimi unijibu. Kama unampenda Zuchu tujuane hapa. Huyu anasema mimi nasubiria show zenu tu. Maana sijadansi kitambo sana. Huyu akaja akasema Zuchu ako na bode zuri kweli kweli. Huyu akaja akasema Zuchu, nimeanza kupenda nyimbo za Bongo Flava kwa sababu yako, lakini tafadhali naomba umbebee mimba Diamond wako hata moja tu. Tunakupenda sana. Huyu akaja akasema kwamba we naye ni mbaya basi tu. Watu wana hasira kweli kweli. Huyu anasema kwamba Zuchu tunakukubali sana. Huyu akaja akasema ila haka kadada bwana ni kabaya live. Kweli uchawi upo. Huyu anasema kwamba na miwani yake ya Father Christmas mwenyewe. Huyu akaja akasema nakupenda sana msanii wangu. Anasema weka show, weka show. Huyu anasema try again. This is bad song. Walai jana nimeota umenipa 22,000. Huyu anasema mashallah, unafanya kazi hapa kazi tu. Huyu anasema hata sielewi unaimba nini shogangu. Yaani hicho kipande ulichoweka hapo si ndo tusha kwamba ulichoweka hapo si ndo tushamaliza hapo. Kule sijui YouTube hatuendi kabisa dada yangu. Sisi sio wasaliti kwa watu wetu kama ninyi. Huyu anasema kaifuta hii nyimbo dia.
Unaenda kudhalilika walai, nakwambia hutoamini. Hii ngoma haitoboi 1 million paia. Niko hapo utaniambia ulisema. So hao ni mashabiki wanamwambia Zuchu kuwa aifute au fute wimbo wa Reason. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba unajitahidi mwaya, pia una kipaji. Yeye anasema kwamba kwani bado mnaimba? Anasema tukutane kwenye show, kila mtu atafanya kazi iliyomleta. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu, unajua mpaka unakera, unaweza kwamba unaweza nambia kwa nini tunakupenda sana wewe mwanamke? Yeye anasema kazi kukaza shingo tu. Na kuombea dada yangu by Adam. Huyu anasema kwamba andaa show basi my love, tuje tukusalimia kipenzi. Zuchu mbaya mwenyewe kama uvungu wa Korodani. Huyu anasema kuna sehemu kuna kazi ya kumsaidia mama ntilie kwa siku buku tatu, usije ukafa njaa. Watu wanawatangazia hawa wasanii angalau wapate chochote kitu. Kwamba kuna sehemu bwana watu wanajishughulisha, wanapata ajira. Haya bwana, huyu akaja akasema kwamba ume dedicate Diamond Platnumz, sisi tuna msiba. Huyu akaja akasema kwamba fanya kazi kajitu kabaya haka kama kutikavu. Huyu anasema kwamba haujui miaka inaenda ndio anasema kwamba haujui miaka inaenda na umri wako unazidi kuwa mkubwa, pambana ulete kiumbe duniani. I see. By the way, Zuchu ali mpromise Diamond Platnumz kwamba atamzalia wakiingia kwenye ndoa, lakini ndio hivyo wanasema kuzaa ni majaliwa, au sio? Majaliwa wa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo yeah,